Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, vitu viwili muhimu sana hivi vitu mtu asivicheleweshe, kadhalika ibada zingine, au adumu navyo time zote mpaka roho inatoka. Dhikri jamani, kumdhukuru Allah, kumkumbuka, kumtaja, kumuomba muhimu sana, na sala kwa wakati wake. Shaitani yuridu an yasuddakum an dhikri llah wa an salah fahal antum muntahun. Kuweni makini sana ndugu zangu, ukishazoea kusali kila kitu namwelekea Allah. Sala ni connection baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, sila baina al-abd war-rabb. Na dhikri, ada dhikri hii ndiyo kuwasiliana na Allah all the time, wallahi all the time, haina wakati dhikri. Mdhukuru Allah dhikran kathira, usidhukuru kidogo kidogo. Hata wanafiki wanamdhukuru Allah, lakini kidogo kidogo sana. Innal munafiqina, unaona hawa munafiqin wao yadhkuruna Allah, lakini dhikri yao qalil jiddan, ya kinafiq nafiq. Wakizidiwa na vitu wanamwelekea Allah, wakifanikishao wamekimbia, dalili za unafiki. Lakini mtu anayedumu na Mola mtukufu kwa kumdhukuru na kumtaja katika shidda warakha, huyo mu'min, huyo taqi, mukhlis, mutawakkil. Allahu akbar. Ndugu zangu, tuwe katika wale alladhina hum ala salatihim daimun, katika sala zao wao ni on time na wamezidumisha. Kwa hili chache, naomba Allah atudumishe katika ibada zetu. Wa sallallahu ala nabiyina habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.